Mbunge wetu ameelezea jinsi utekelezaji wa ilani unavyotekelezwa katika jimbo hili la Busega. Lakini pana shida kidogo, shule ile ilikuwa hapa, ilikuwa ijengwe eneo hili, baadaye mkapelekwa eneo lingine. Sasa mahitaji eneo lile tujengwe shule nyingine, watoto wapate elimu. Maelekezo ya chama kwa serikali yetu pendwa, badala ya kuchangisha fedha, mkurugenzi, tumia mapato ya ndani kujenga shule na usichangishe wananchi fedha.
Ya kwanza kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea milioni 400 kwa ajili ya kituo cha afya. Tunasema asante sana. Lakini pili, tunamshukuru sana naibu kwa kutoa tamko juu ya hii shule, maana hii shule ina miaka leo zaidi ya 15, watoto zaidi ya 713 wanasoma kwenye hii shule. Lakini leo huyu mama ametoa tamko na tumepata suluhisho na watoto watasoma. Tunamshukuru sana sana sana. Lakini pia tunakishukuru chama kwa kuanzisha mfumo ambapo huu mfumo wa kuwatembelea wananchi na kujua kero zao imefika sehemu wananchi kutatua migogoro na kusema kero zao mbele ya chama. Tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi, endeleeni na moyo huo, kazi iendelee.
Naibu Katibu Mkuu Christina